Heavenly Breath TV.
Hapa kanisani miaka kidogo ni kama ngapi? Tupeane ngapi hapa? Wale wako hapa? Tano. Tano watu wamekuwa nyumbani ya Mungu hapa. Good. Tuseme hiyo miaka 5 hiyo. Pia wewe sasa sio sasa wa kutegemea tena kuendelea ukifundishwa. Ni kweli kuna mengine utafundishwa juu sisi wote tunasoma kila siku. Haleluya. Hata nani bado anasoma kila siku. Haleluya. Lakini sasa kuna kiwango wewe kama umekaa miaka 5, kuna kiwango umetolewa sasa. Pia wewe umefanyika mmoja wa kufundisha wale wanaingia kuyasika yote ya Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunafanya hivyo. Are we doing so? Hey. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Ati tunawafundisha watu kuyasika yote ambayo ni ya Kristo. Especially wale wanaingia nyumbani mwa Bwana wakiwa ndio wameokoka, ndio wengine wameamua acha niendelee kuingia nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Biblia inasema ati after wameokoka, wamebatizwa, sasa kuna kazi imebaki, wafundishwe kuyasika yote ambayo Bwana alikuwa amewaamuru. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo kazi iko. Mzee akitumwa kwako utamwambia aje? Mzee atumwe kwako na wewe ni mzee, na huyo mzee wamekosana nyumbani, utamwambia aje? Nilikuwa naambia my wife, kuna mzee mmoja, kuna mama mmoja alienda kwa askofu fulani, akamwambia mzee, tumekosana nyumbani sana, ameanza kunywa pombe sana, ananichapa sana siku hizi. Hiyo askofu akamwambia kwenda funga virago na uende kwenu kabisa. Aya, hiyo mama akasema, nilikuwa nimeenda nione kama naweza ombewa angalau mzee abadilike, na nimeambiwa nifunge virago nie. Akasema sitaenda kwa, sitauliza mtu yote mawaidha yote. Sasa mimi nitafunga niombe kwa sababu ya familia yangu. Huyo mama alikuwa anatoa ushuhuda, alikuwa anasema after 3 months bwanake akaokoka. Saa hii tunaongea na nyinyi, bwanake ni pastor. Kwa hiyo ule mama ni mke wa pastor. Na alikuwa ameambiwa afunge virago afanye nini? Aende. Sasa wewe jameni, kama mtu akitumwa kwako, kijana mwenzangu, kijana mwenzako akitumwa kwako, utampa mawaidha gani? We mama utapea mama mawaidha gani? Praise God. Hiyo familia utaipea mawaidha gani? Waachane. And the word says God ate divorce. Si ni Biblia inasema? Inasema Mungu hapendi Yesu na divorce. Kwa hivyo divorce ni ya nani? Ni ya Shetani. Haleluya. Ule mama saa hizi ni mke wa pastor. Si mzee mwingine alitumwa kutoka mbinguni. The same man akabadilishwa. Haleluya. Sasa nimekuja nikuambie nini? Nimekuja nikuambie wokovu ni kubadilishwa. Na kubadilishwa ni kuzaa matunda. Na ni matunda uyazae tuyaone. Matunda ukizaa ni sisi tuyaone. Sio wewe useme vile uko fruitful. Sisi ndio tunaona. Minister Karen, matunda sisi ndio tunakagua. Matunda sisi ndio tumepewa ruhusa ya kufanya nini? Kuona na kukagua. Si wachungaji, sijasema wachungaji, nimesema sisi. Including wewe. Ndio umepewa ruhusa sasa ya kutazama, unaona hii matunda huyu jamaa anazaa ni ya wokovu ama ni ya upande ule mwingine. Praise God. Hii hasira inaweza kufanya mkae na mtu mwezi mmoja kwa kampuni hapo mkifanya kazi na muongelesanagi. Yaani matunda gani hiyo? Eh? Yaani mnakaa na mtu I'm born again, anakaa na mtu kwa kampuni si mwezi mmoja si mbili, ati juu walikosania kitu. Hata walikosania sijui ni kiti ama ni nini walikosania hapo, kitu ambaye hata haina umuhimu wote, hata si kuongezewa mshahara, ni vitu tu yenu ya kufanya kazi hapo na kufanya mnakaa 3 months, na huyo mtu unataka kumwambia nimeokoka, Yesu ni Bwana, kuna mbinguni. Mbinguni gani? Praise God. Si ufike wewe kwanza. Wewe fika mbinguni kwanza. Haujafika bado? Fika kwanza ndio sasa uanze kuchukua wengine ukiwaelekeza. Praise God. Na in fact pia kama ni mambo kama ya familia, for example, wewe usikuje kutuambia vile mambo ya sijui mbinguni sana na watoto bado haufikisi, mke bado haufikisi. Mungu alikuambia anaaja na mke afike mbinguni. Ama Mungu alikuambia anaaja na Bwana afike mbinguni? Eh? Mungu alisema anaaja na huyo mzee afike mbinguni, ako na haja na wakina Martin wachape injili huku afike mbinguni, mzee asifike. Ehe, fikisha mzee mbinguni kwanza. Akiwa mbinguni sasa kuja sasa uanze kutuambia kuna mbingu. Haleluya. Ni kubadilishwa. Praise God. Na mambo inatutega si mambo makubwa. Nimekuambia ni mambo dogo dogo. Haleluya. Hebu tuone mfano mmoja kwa Biblia ya watu walikuwa ndani ya Kristo na wakajaribu kurekebishana. Bwana Yesu apewe sifa. Galatians 2 mstari gani ile? Hebu tuangalie kuanzia mstari wa 11. Kuanzia mstari wa 11 Biblia inasema, and when Peter was come to Antioch, I withstood him to the face because he was to be blamed. For before that certain came from James, he did eat with the Gentiles. But when they were come, he withdrew and separated himself, fearing them which were of the circumcision. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Peter. Biblia inasema ati kabla kukuja wasee fulani, ningetaka tuendelee kusoma hapo. Yeye alikuwa anakaa na watu wa mataifa tu akiwahubiria Injili na anawahug, wanakula pamoja, wanakunywa pamoja. Lakini sasa wasee wenye wametairiwa wameingia. Praise God. Peter amesahau ameokolewa na Yesu. Si kutairi kumemuokoa. Amesahau Yesu alimpata akitega samaki kule bado akiwa ametairiwa. Lakini hii neema hakuwa nayo hata kama alikuwa amefanya nini? Ametairiwa. Praise God. Ati juu hao wasee wameingia, Peter ameanza kuproduce tabia fane fane, kumaanisha kuna sehemu hakuwa ameshughulikiwa na wokovu. Si ni Biblia inasema? Unajua kuna watu wanataka kuuliza wewe una question ya apostle. Hebu tuendelee mstari wa 13 inasema nini? And the other Jews dissembled likewise with him, insomuch that Barnabas also was carried away with their dissimulation. But when I saw that they walked not uprightly according to the truth of the gospel, I said unto Peter before them all, If thou being a Jew livest after the manner of Gentiles, and not as do the Jews, why compellest thou the Gentiles to live as do the Jews? We who are Jews by nature are not sinners of the Gentiles, knowing that a man is not justified by the works of the law, but by the faith of Jesus Christ. Even we have believed in Jesus Christ, that we might be justified by the faith of Christ, and not by the works of the law. For by the works of the law shall not flesh be justified. Praise God. Sasa hapa Peter kabla ya Jews, wale apostles wengine na wale kuna mitume wale walibuasi wa Kristo wengine, kabla hawajafika, Peter amekuwa akikula, akikunywa, wanakaa na Gentiles, kila kitu wanafanya. Praise God. Lakini sasa wale wamekuja na wale kulingana wao kanuni zao, hatuwezi kula na hao watu. Hebu angalia hiyo kiburi. Praise God. Unajua huyo si Mungu sasa. Hiyo ni kiburi jameni. Bwana Yesu apewe sifa. Wale hawangekula na hawa. Hawa ni watu wa mataifa bwana. Hata kama wamejua Kristo, hata kama wanajua Kristo wale, kuna venye wako na ufala fulani. Yaani wamejua Kristo lakini Peter, wale Jews wanaona kuna venye wako na ufala fulani, hatuwezi kula na hawa. Umeona hiyo kitu? Ati sasa Peter na mbeleni yeye alikuwa ameshaamua nimeng'olewa, kumbe ilikuwa hypocrite. Venye wao wameingia haraka haraka akaharakisha akajitenga na wao. Sasa wakikula ni waende mahali pale wakule na style ya Kijewish, sijui ni gani hiyo. Praise God. Hawakuli na hawa. Biblia inasema Paul akamkemea, si akamuita kuja hapa Peter kidogo. Biblia inasema before all, mbele ya wote, akamkemea mbele ya wote. Praise God. Kwa sababu kuokolewa kwao haikuwa kutahiriwa, ilikuwa ni kumwamini Kristo. Haleluya. Na hawa Jews tayari wamefanya hivyo, wameshamwamini Kristo. Kwa hivyo Peter kuna kasehemu ya kuwa amebadilishwa, alafu hajabadilishwa na yeye ndiye amesimamia Wayahudi. Watabadilika kweli? Eh? Haleluya. Na wewe ndio umesimamia wokovu wa Bwana pale nje. Ukifanya vitu vingine unaona wakibadilika. Eh? Mkijibiana hapo kwa mtaa hapo, unaona hao mama wakiokoka? Hao wasee unaona wakiokoka kweli? Na ndio nimekuambia tafadhali, wokovu ile vitu imetufanya hata tukose kuinuka, sio vitu ile kubwa, ni tule tu vitu tudogo kwanza. Mi najua Nicholas, najua ni vigumu sana nikupata na Guinness. Hiyo that is impossible. Lakini huenda nikukwase na usiniambie na ukae kwa muda. Semanga Martin kuna mahali alinikanyanga. Lakini siwezi mpata na nini? Guinness siwezi mpata nayo. Haleluya. James, kukupata na mpango ya kando maybe ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Lakini Huenda mkae na mama hata miezi 3 kama mjasuluhisha kitu hapo kwa nyumba. Mimi sijasema hivyo ndivyo kulivyo, ni mfano. Haleluya. Hii ni familia yenye furaha sana. Haleluya. Na wokovu ni kuweka mambo yenu sawa sawa. Sawa sawa. Hiyo ndio wokovu. Na Yesu akarudi saa hii. By the way, hebu niwaulizeni. Kwa nini hii ni ya familia sasa? Kwa nini mimi Martin nimkosee mke wangu na yeye bandara anishughulikie mimi, aniombee kubadilika, na yeye avae viatu ya hiyo makosa yangu, nimsababishe pia akosee Mungu wangu wake. Haleluya. Na tuendelee kukaa hivyo. Kwani Yesu akirudi atasema hii ni familia? Hii mambo ya familia ni kando. Tuseme Yesu amerudi saa hiyo, atasema mambo ya familia ni kando? Atasema mambo ya familia ni kando. Bwana Yesu apewe sifa. Ataangalia. Kwa hivyo wewe mama, sikiza kuanzia leo, usiingie kwa makosa ya mzee. Wacha mzee aendelee na makosa yake yeye mwenyewe, lakini muombee. Na wewe mzee pia hapana ingia kwa makosa ya mama. Unakaa umenuna kwa nyumba wewe mzee bwana. Ehe. Wacha mama aendelee na makosa yake ukimwombea. Ukimwombea kubadilishwa. Haleluya. Ni kwa maana sasa juu mama amekosea, sasa tukae hapo kwa hiyo makosa, hatutaendelea. Na Yesu akirudi tutupwe jehanamu wote wawili. Yani you can't see how dangerous it is. Do you know the word says that we are the heir of grace together with our wives and husband? That was the word of God says. Hallelujah. Ati sisi ni warithi wa neema pamoja, si ati mmoja akiwa kando. Ile siku tu umekubali, umesema yes I do, kuanzia hiyo siku sasa nyinyi ni warithi wa neema pamoja. Na Biblia inasema mmoja wenu anaweza sababisha sasa mbingu ifungwe, iwekwe, ikorogwe. Nani amesawa hiyo na silaha ikiwekwa ya nyumba? Biblia inasema mmoja anaweza sababisha hiyo iwekwe, kuwe hakuna maombi inafika. Hallelujah. That is how dangerous it is when we come into the issues of family. Hallelujah. Wacha turudi kwa maneno, tutoke huko. Sasa nimekuambia kuokoka ni kubadilishwa. Peter ndiye huyo sasa. Hallelujah. Ameamua sasa hawa watu wacha niwarudishe mahali tulitoka. Tabia zetu zile sasa mani nawarudisha. Sisi hata kama tumeokoka si kama wa. Na unajua pia tuko kwa nyumba ya Mungu. Ni watu wangapi wako kwa nyumba ya Mungu na wanasema the same? Anasema mimi nimeokoka lakini mimi bado sio kama Martin. Martin low class bana. Martin bana ai. Huyu ni wa chini. Mimi ni wa huko. Wangapi tumeokoka nyumbani ya Mungu na tuko hivyo hivyo? And you know Jesus said that the one who want to be the leader of others should be a servant of them. Anastahili akuwe mtumwa wao. Mtumwa, the word ni mtumwa wao. Lakini sasa siku hizi sio hiyo. Ai manze, Nicholas hebu kuja bagusa hiki kiatu bwana. Siku hizi vituko iko. Vituko iko mingi. Yaani I'm the man of God vile kiatu iko na vumbi nyinyi. Siku hizi vituko iko. Lakini Yesu alifanya nini? Alichukua karai, akachukua towel, sabuni, akawaosha miguu, akawapangusa, akawaambia nataka msome kutoka kwangu. Haleluya. Siku hizi sivyo vile tulivyo. Praise God.
Ninakwambia tutashangaa tutakapofika mbinguni. Tutakapofika mbinguni, I tell you, kuna viti utaona imeandikwa apostle fulani fulani. Juu kuitwa aliitwa, lakini hayuko kwa kalamu. Biblia imesema kuna kalamu bana. Si ni ukweli? Kwani hiyo kalamu, kwani kama president anakuja hapa leo, si ni viti imewekangwa? Musalia Mudavadi akikuja kwa hiyo mkutano, kiti yake anaambiangwa hebu atakaa wapi Musalia Mudavadi? Ndipo anafanyaga? Hapana, kiti inakuanga. Hii ni ya fulani, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani. Zinakuanga zimewekwa tayari. Hata mbinguni viti zetu zimewekwa tayari. Kuna kiti iko mbali pale inaitwa Grace Kasoli. Hiyo ni ya Grace Kasoli. Iko pale. Kila kiti ya kila mtu iko pale. Vile uliitwa kiti yako iko hapo hiyo siku. Lakini nimekuambia tutakapofika utashangaa. Kuna vitu utaona abi na watu, na si wale watu unafikiria, ni wale huko unafikiri. Watu hata wakubwa sana. Utapata hakuna kiti. Mhubiri alitembea sana. Kuna mahali alifika akasikia ni kama sasa anaweza kuwa ndugu ya Yesu. Kasikia sasa kulingana vile mimi ile mbio naenda nayo, wacha bana. Mimi na Yesu sasa. Kumbuka askofu akituambia kuna mhubiri mmoja aliwatisha sana siku moja akawaambia, nyinyi bwana mnaongeanga na mko hapa chini kwa roho na Yesu. Mimi naongeanga na Yehova mwenyewe. Ati anawaambia mimi naendaga na hasa Yesu hapo nje na roho naingia ndani. Ai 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 ai. Unajua hii dunia, na unajua watu wako pale wafuasi bado wamewekwa pale, hawezi wakaona mbele. Praise God. Stand the word of God. Hallelujah. Stand the word of. Sasa Peter amerudisha watu kwa tabia za zamani. Ati sasa hawatakula na wale, hawatakunywa na wale. Ni watu wangapi wewe umetenga? Umetenga watu wangapi? Ukienda kwa mkutano saa hii utachagua viti gani? Mkutano ikiwa pale. Na usipopata hiyo kiti utasikia aje? Uko na kazi ya kufanya wewe. Fanyia moyo wako kazi. Yaani mimi niende pale kwa mkutano fulani na kuna kiti nilikuwa natarajia. Nikienda niikose. Nirudishwe hapo nyuma kiasi. Bila nitasikia moyo ni kumaanisha hapo ndipo inamaanisha kama iko wokovu kwa moyo. Nikisikia, yaani wewe unaona wale wako pale mbele, they are not worthy. Wewe ndio uko worthy. Hiyo ni shida. Praise God. Hawastahili, wewe ndio unastahili. Hiyo ni shida kubwa. Praise God. Tushughulikie mioyo yetu. Kuna mtu amekuwekea chai kwake, mnakunywa chai, lakini moyo inasema huyu alikuja kunipotezea muda hapa. Na unacheka mpaka anaona meno ya mwisho. Lakini moyo inanena. Moyo ndio inasema ukweli, si wewe. Vile unasema hapa ni uongo. Moyo inasema huyu alikuja kunipotezea muda hapa. Hiyo ndio, that is the truth. Sasa wewe ndio huyo. Praise God. Wewe ndiye huyo. Yeah, very pure. Ndio wewe sasa huyo kabisa. Moyo inasema huyu alikuja kunipotezea muda hapa. Do you know that is what Peter alikuwa akifanya mbeleni? Alikuwa anasema tunakula na nyinyi hapa, lakini kukosa na kosa vile naweza nikafanya. I wish Jews wangekuwa hapa nikule na wao. Mpaka walipoingia ndio moyo sasa yenyewe vile moyo imekuwa ikinena sasa ikajitokeza. Praise God.
Aya. Wakati huo alikula na wao kwa sababu hakukuwa na otherwise. Mpaka walipofika moyo wenyewe sasa ikadhihirika wazi vile Peter ni nani. Hebu imagine huu Peter vile alikosesa lile kanisa. Na ndio maana unaona Paul, hiyo si kitu ya kuita Peter nyuma, ni kitu ya direct, ili kanisa lote lishughulikiwe hapo. Alitaka yani kanisa lote lishughulikiwe. Peter alimwambia live, Paul anamwambia live. Anamwambia hypocrite uko nayo wewe, sisi tuliokolewa kwa kutahiriwa, sisi tuliokolewa kwa kumwamini Kristo, kama vile Jews pia wao wameokolewa kwa kumwamini Kristo. Sasa kutahiriwa nayo imetoka wapi? Kukula na kukunywa nayo imetoka wapi? Bwana Yesu apewe sifa. So long as mtu amesema mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana, wacha maswali. Nick, wacha maswali. Huyo ndugu kwanza apeleka yeye pale akunywe chai asikie upendo wa Kristo. Akiwa tu venye unaona, kwanza ukiona huyo mtu unasikia huyo mtu, chukua enda peleka ukunywe chai. Leo roho yako itakuwa imeshughulikiwa anapokunywa chai. Roho yako itashughulikiwa. Ielewe huyo mtu ni wa maana katika ufalme wa Yesu. Haleluya. Mimi nimeshawahi mpaka watu wanaona mtu vile amevaa mavazi iko na huyo mtu. Sasa wewe unataka mtu atoe mavazi wapi? Unataka atoe suti wapi? Naona. Basi wewe mnunulie ndio muweze kutembea kwa barabara. Enda sukua moja huko pea yeye. Ndio sasa mkitembea wewe uone aibu. Ati sasa huyo mtu unaona anakuaibisha. Wewe wacha bwana, shughulikia moyo. Haleluya. Ama mnataka kwenda mahali unaanza kubea mtu masaleti na ukuje na ile suti yako hii, unaona ile ya yellow kama hii. Akuje venye atakuja akiwa mwende, nyinyi ni watoto wa Kristo. Kwani iko nini? Praise God. Mama Anet, hata akikuja mtu akikuja kama ana ile leader ulikuwa unataka, usikuashike. Ukisikia umekuashika, kuna mahali roho inataka kutengenezwa, imevunguka mboloti kidogo, zinataka sikaswe za kiroho. Haleluya. Mimi niliona wandugu wanasema na fulani naye musati ingine anabanga asipae. Wewe unaona ako na musati? Hiyo musati unaona ungempea kasati hiyo, ulikuwa unataka apewe nini? Unataka itwe nini juu yeye ni musati? Kuna nini sasa? Kuna sati. Sasa tabutie sati. Ati musati ingine anabanga hapo. Ay, wapendwa. Kwani musati ndio ilikuwa inatembea huko tulikuwa tunatembea? Praise God. Kuokoka ni kubadilishwa. Mkiwa mahali na mtu ana pesa, wacha kusemanga huyu naye anapepesanga watu mizigo. Wewe ni kuokoka hujaokoka wewe nani? Anapepesa watu, unataka abebesa nani? Kama sio wewe ubebe hiyo mzigo. Wewe ndio utabeba. Nicholas, ni wewe ni architect. Unaitwa? Architect. Sasa wewe ni architect bwana. Na huu mko naye ni mtu wa kibarua, shughulikia yeye bwana. Wacha kusema anabebeza watu mzigo. Na wewe plani moja tu hivi nimetosa ngiri 400 ingie. Unataka afanye nini na yeye kila siku ni 700 mtu wa mkono kabla aikusanye ifike kama wewe angalau sasa asibebeze watu mizigo. Si unaona ni kazi? Sasa wewe ndio Mungu ameweka pale ndio ubebe hiyo mzigo. Sasa kusema ati huyu naye ni kubebezanga watu mzigo, hapana. Praise God. Unajua tunaweza kuwa na trip, tunaenda mahali na mmoja wetu akose 400 tu, tuseme tulikuwa tunalipa 1500.
Na ukicheza aachwe. Karibuni sana. Umesikia vile nimesema? Nimesema tunaweza kuwa na trip ya tunaenda mahali na mtu akose 400 na ilikuwa maybe 15 hadi ama 2000 na aachwe. Na tunaenda mbingu aachwe. Sasa hii anaachwa, kuna jamaa wallet haibungiki. Anatafuta haibungiki ni vile imefura. Wallet haibungiki. Na account inafanya huko vile imefura account huko. Lakini 400 wewe jipange bwana. Naambia yangu mjipange baba msikiangi. Praise God. Biblia inasema mitume wakati waliongezeka 3,000, Biblia inasema walikaa pamoja, wakamega mkate pamoja. Wenye walikuwa na uwezo wakaangalia mahitaji ya watu, wakarudi nyuma, wakauza wengine mashamba ili washughulikie mahitaji ya watu. Praise God. Ni kanisa la leo. Kanisa la leo tu ndilo linaona kiatu ya Martin imeinama, lakini wanasema shauri yako Martin bwana, jipange bwana, huyu mzee sijui namna gani. Ni kanisa la leo. Lile. Ni kiatu inaletwa mpya. Pia wewe unasikia vizuri kama mtoto wa Kristo. Leo hata Sabira walikuwa badhali. Alikuwa Anania na Sabira walikuwa badhali. Tukilinganisha kanisa la leo na Anania na Sabira, Anania na Sabira walikuwa badhali kidogo. La leo wacha wale walishindwa tu kutoa mali yote, si ndio? Leo tithe is a problem. Tithe. Tithe. Fungu la 10. Umefanya ndiru umepata ngiri 100, unasikia sasa ngiri 10 imekuwa mzigo. Na unachukua tu ngiri 2 unaweka kwa bahasha, unasimama wapi? Hapa. Si ni kanisa aya. Anania na Sabira hapo si ni afadhali? Afadhali. Ngiri 10 imekulemea. Na unaanza kunitolea ushuhuda, unaambia Martin, mahali Mungu amenifikisha sasa, naomba sasa kuna kiwango nataka nipeleke. Unaanza kuona mita. Unaanza kuona mita mahali. Kuona 1 hem. Huwezi pata. Bwana Yesu apewe sifa. Shughulikie hii ngiri 100 kwanza. Shughulikie hii ngiri 100. Shughulikie hii 10. Hii 5. Hata hii 2. Haleluya. Unajua kwa nini pia matajiri wanakuanga pia wao wanalipwa? Analipwa pia mshahara. Kampuni ni yake, lakini yeye ulipwa. Analipwa, asemangi ni yangu. Hey, hii kampuni ni yangu. Mimi nitachukua kile nataka. Hapana. Mwisho wa mwezi ikifika pia ana jua, anajua kuiangusha hiyo kampuni ni rahisi yeye. Lakini kulingana na ile sheria ameweka pale, ati pia wewe mshahara yako ni 150,000, hii zingine siendelee kulani kampuni hapa. Hiyo ndio inakuanga imesikilia ile kampuni. Otherwise matajiri wengi wangelani kampuni wenyewe singeanguka asubuhi. Juu angeona kuna mtu amenunua gari ya 50 million, aulize ai, kwani mimi si mwanaume? Achukue pesa ya kampuni yote anunue gari ya 70 million. Na yeye aonyeshe ndio mwanaume sana. Lakini hapa anakuanga amekanyangiwa.
Pia yeye ni loan upewa. Na hiyo ndio inasababisha wanafanya nini? Wanasonga mbele. Pia na sisi kanuni hizo hizo ndizo ziko katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni umepewa 100,000, ngiri 10 ni ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuambia kuokoka ni kubadilishwa. Na kubadilishwa ni kubadilika kwa kila ki. Sasa wengine wetu tuliokoka, tukaokoka, lakini pesa tukasiasa nyuma. Mnapoongea wokovu, haleluya, naenda mbinguni. Mkitaja pesa, we, umekosea. Ni wapi hapo mmeanza kutaja? Haleluya. Tukitaja pesa ni nini hiyo sasa tumetaja? Ndio maana Biblia nilitangulia kuambia, ndio maana Yesu akasema seek first the kingdom of God and his righteousness, and all other things shall be added unto you. Sasa kama bado ufalme hujafika kwa ufalme, ndio maana pesa iko na value sana. Haleluya. Kwako. Lakini ukimusika Yesu hivi, unaanza kuelewa hata pesa haina value. Unaanza kuelewa sasa fungu la 10. Hii hamtaitishana na mtu. Haleluya. Sasa nimekuambia nini? Peter alianza kurudi kwa tabia za dunia. Lakini bahati mzuri kulikuwa na mwalimu pale ambaye ni Paul. Na ndio maana pia sisi tukiwa tunaendelea katika hii safari kuna walimu wengi. That why kuna kitu mimi saa hii askofu ataniita mahali aambie evuka pale Martin anieleze vitu. Haleluya. Na sitasikia ikiwa mzuri sana saa zingine. Wana bikini vitu yote utaambiwa ukiwa unasikia ni mzuri. Kuna vitu in fact ukitaka kuambia mtu mngojee akunywe kikombe ya chai ishe. Juu ukimwanzia kama hajaanza kuikunywa, maisha itaanguka anguka kwa hiyo chai. Kuikunywa itakuwa rahisi. Itakuwa aya, even when you want to settle the serious matters in your family, ngojea watu wakule wasipe. Sasa ndio kama ni mzee, mwambie mzee kuna kitu nataka tuongee. Kama ni mama, mwambie sasa kuna kitu nilikuwa nataka tuongee. Hapana kuwekea mtu chakula pale alafu uanze kumwambia kitu ulikuwa unajua ni mbomu. Utafanya hiyo chakula ilale kwa meza. Mtu akiwa ameshindwa kukula. Praise God. Tutumie hekima kiasi, si ndio? Kwa sababu huwezi kuwa umeniita unirekebishie vitu fulani, alafu saa ile umeniitishia chai pale na samosa ziko hapa zinatoa moshi, ndio unaanza kunipiga hiyo maneno direct. Hizo samosa ukicheza utakula wewe. Utakula. Ukicheza utakula. Praise God. Ngojea mtu akule asibe. Sasa nashukuru Mungu, kulikuwa mwalimu pale akamrekebisha. I think Peter kabla hajatoka duniani alikuwa amerekebika. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi pia Bwana anataka turekebike. Anataka turekebike jinsi tunaongea kwetu nyumbani. Haleluya. Turekebike jinsi tunaongelesha watoto wetu, waume zetu, wake zetu. Turekebike jinsi tunaona wandugu. Praise God. Turekebike. Hapana kaa na mkasiriko mwezi mzima wewe na unasema umeokoka. Wewe ulianguka. Praise God. Unakaa umekasirika 1 month, ulianguka. Biblia inasema jua isifanye nini? Yeah. Kama hujasettle hilo jambo na maneno imekwisha. Yesu akasema tusamee mara ngapi? 70 mara, 7 mara 70. Haleluya. Hiyo ni kumaanisha Nicholas naweza kupigia simu asubuhi, nikukosee, nisamee. Kifika saa 4 nione hii kijana ndiye inaelekea kunywa chai, nikupee kengine kanuksi. Unisamee. Saa 7 nione ndiye anaenda kukula lunch, na juu nimeamua nimdunge miiba kabisa, nitume sasa ka message. Unisamee, kasai ya cha 10 hivyo hivyo. Ukiwa unanisamee. Haleluya. Na tukikutana kesho uniulize, ndugu Martin ni aje? Praise Jesus. Uko salama? Si tukikutana kesho unaanza kufanya fanya hivi. Unanionyesha wewe Martin hata naweza kugonga kobu wewe, unijui vizuri. Hapana, sio hivyo. Haleluya. Na Yesu ndiye alisema tusamee. Kwanza hiyo sijui kwa nini naiongea hapa sana. Watu wasameane hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna watu wamebebana hapo wafanya nini? Na bila hiyo hakuna kufika mbinguni. Sio mimi nasema, ni Biblia nasema. Haleluya. Kwa maana ule atakayefika mbinguni mwenye amesamehewa na Baba. Na Biblia inasema tusamee Baba kama tunavyowasamea waliotukosea. Hiyo ni kumaanisha kama hatusameani hatufiki mbinguni. Haleluya. Watu wasameane jameni. Mimi hata sioni kama nataka kuendelea. Juu unasikia hiyo ujumbe ikiwa imefika huku na naona masaa imeisha, sitaki kusoma maandiko ingine hata kama ilikuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema watu wasameheane. Hii. Kwanza leo wadada muagiane na wasee muambiane tafadhali. Muambiane tafadhali. Tafadhali we Nicholas, nakupenda sana. Kama kuna mahali nimeshawahi kukanyanga nisamee tu. Wamama. Wamama nimewapea nafasi, fanyeni hivyo. Agi kila mama. Nimewapea hiyo nafasi. Haya, tuamuke, sio mchezo. Wamama tufanye hiyo practical. Sameane, tuagiane. Make sure umeagi mama wote. Nimesema wamama waagiane. Wamama muagi kila mama, agi kila mama. Make sure umeagi kila mama. Sianze mama.